Mtazamaji, nilikueleza kwamba leo kwenye utafiti nitazungumzia taifa la Hungary kwa sababu rais wao yuko humu nchini. Sasa hapa ni katika mji mkuu wa Hungary, Budapest. Na kuna mambo mawili ambayo ni ya kushangaza kuhusiana na taifa la Hungary. Jambo la kwanza kabisa, taifa hili ni zee sana barani Uropa. Kwanza ni zee kuliko hata Ujerumani na Ufaransa kwa sababu lilibuniwa mwaka wa 895. Taifa la Hungary, taifa ambalo halijulikani sana Afrika, lakini ni la kitambo sana. Jambo la pili, kule Hungary kuna sajili ya majina ambayo unafaa kuita watoto wako. Ukitaka kuita mtoto wako jina ambalo haliko kwenye sajili rasmi ya serikali, basi unafaa kutuma ombi rasmi ili jina likubaliwe. Kwa mfano, jina Stephen halikubaliki kule Hungary, labda uite mtoto Stefan, lakini si Stephen ile ambayo tunajua kuandika kwa Kimombo. Kwa hivyo kama utafanikiwa kwenda kuoa kule au kufanya kazi kule, usidhubutu kuita mtoto jina tu ovyo ovyo kwa sababu haitaruhusiwa. Ulijua hilo, Sarafina?
Hamna.
Eh?
Kwanza hilo la majina. Unajua sasa tuna ubalozi kule Hungary.
Yeah, ndio nataka kuweka sasa.
Aha.
Sasa sijui kama rais atauliza kama jina Sarafina linakubalika kule na jina Bonnie.
Itabidi likubalike.
Na jina Bonnie.
Litakubalika, waongeze kwenye orodha yao.
Safi sana. Asante kwa kuwa nasi jioni ya leo mtazamaji, tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naitwa Bonnie Musambi.
Nami mtazamaji, naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Ann Wangechi. Kuwa na usiku mwanana.